Let me see.
Alafu unapata bado mtu ananipenda.
Mulamwah ndugu yangu.
Mulamwah.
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 Sasa ni Mulamwah.
Wewe leta meno zangu.
Sasa hii ni original. Hapa sasa mzee utagonga. Hapa.
Wameisha.
Hello. Ui, amerudisha meno oye.
Mama, mama, mama.
Ndio hii sasa. Sasa hii ni original. Hapa sasa mzee utagonga. Hapa.
Let me see.
Alafu unapata bado mtu ananipenda.
Mulamwah ndugu yangu.
Mulamwah.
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 Sasa ni Mulamwah.
Haya.
Andika hapo. Rudisha meno zangu. Wewe. Hello. Holela. Where are you going with my teeth? Can you? Wewe. Leta meno zangu. Hello. Wex. Leta.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yaani wewe unatetanga ati mliachana na mtu ati akakuitisha hudi yake. Huh? Kuna mwingine ameitishwa meno. Na ni nani na meno yake? Ngo, amerudi.
Mama yangu, game over.
Hapana jaribu.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Tafadhali. Hapana jaribu Kenya.
Game ishaisha hii. Maana soko huu mnara ulioingia.
Imagine wewe uko hapo na do, unashindwa nitaanzisha biashara gani ndo nisikule hizi pesa ziishe. Don't worry. Finity Market got you. This is a stock exchange company where you purchase bonds at a cheaper prices and then the company sells the bonds on your behalf, thereby making a profit. Imagine with a minimum purchase of 1,000 Kenyan shillings, you are entitled to a guaranteed 6% profit in 24 hours. And then the capital and the profit you have earned is withdrawable upon maturity. You are asking about legitimacy. Finite Market is registered and regulated by Capital Market Authority of Kenya. For more info, click the link in the comment section.
Wameisha.
Ui, amerudisha meno oye.
Utakaa bila meno.
Mtazamaji, itakuwaje basi mkiachana na mtu itabidi basi hapa mwanze kurudisha meno. Salala, just imagine mtazamaji, unang'oa meno na unarudishia mpenzi wako shisha. Itakuwaje basi hii imekuwa na ni tabia. Na hebu basi na muweze kuchukua maposition mwanzo. Amini usiamini, Mulamwah sio brand ambassador wenu. Walele yaye.
Wow, very interesting.
Lakini wewe Mulamwah, Mulamwah ndakuchapa. You know he's my small brother. Mulamwah ndakurumula. Watu huku wanaambiana nirudishie magari, nirudishie ti.
Mnapendananga na akina nani? Sasa huyu akikupea figo sasa.
Ah! When the bar was too low. Ah, Mulamwah mwana wefwe.
Donate asimama.
Hey, watu wengine munakapitianga. Yaani nikiwaambia muachane na mambo ya mapenzi, mnaona mimi ni mjinga, si ndio?
Utarudisha hata kidney.
Andika ya pili, hatuna muda. Na wewe rudisha kasusu yangu.
How do you say that?
Wewe, return back my virgin.
Tasimamisha dunia.
Hakuna hiyo. Kama mtu anataka meno yake, arudishe kasusu yangu. Za simple as that.
Kwa nini?
Kwa nini tunasumbuana?
Oh my God. Oh my God.
Andika ya tatu. We, halo, ugathake na niĩ. Ukinianika na kuanika, tunaanikana. Nwanyita?
Watu wangu mko vipi? I hope mko poa. Mi pia niko poa. Nacheka tu hii story ya Ruth K na Mulamwah. Nipe meno yangu, nipe kasusu yangu. Hey, fantastic. So, it means ukishaachana na mtu, kitu yote ushaimpea akurudishie. My ex, nataka nyaranga yangu. Nataka tsimbedetieti yangu. Yes. We, ni mi tu inanibamba venye watu wanareactia hii kitu. Kuna wenye wanatusi Mulamwah, kuna wenye wanatusi Ruth K, kuna wenye wanasema ni clout, wengine wanasema ni real. We, mimi naona hii kitu ikuwa 90% clout and 10% ama 95 95% clout and 5% real.
Hiyo ni ukweli.
Yes. First, hiyo design unaona unajua Mulamwah ama Ruth K umujui. Yaani hata mi nawajua lakini nawajua tuseme tu 1%.
Kwa nini?
It's about to go
Hao watu kwa private sana. Kama walijifungua wakakaa karibu miezi ngapi ndo wakapost.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Alafu keep in mind that Mulamwah once said, "I trend when I want." Then Mulamwah ni genius sana. Juu anajua saa hizi akileta clout ya wana hamtaichukulia serious. Ameenda hadi kufake everything. Mpaka anaitisha meno. Na ndio ujue huyu dem ako in it. Ruth K anakuanga na ukomavu ya hali ya juu sana. Alafu akuangi mtu wa kuexpose vitu zake kwa mtandao. Kama umemfuatilia sana unajua that lady ako na personality zingine mzito sana. How comes aanze kuposti sahi anaongea vitu kati aliambiwa rudisha meno ndio huyo ameng'oa. Aya, sasa nataka hapo kwa meno tuangalie. Alikuwa na pengo side ya left as you can see on the video. Alafu sahi kwa hii video ameng'oa meno katikati but iko side ya left kiasi. After kung'oa na hiyo pliers, mapengo imekuja side ya right na hiyo mapengo ni nyeusi. Are you thinking what I'm thinking? Mapengo nyeusi. Uongo. Alafu after kung'oa akaulizwa
Sasa utakaa bila meno?
ameenda kwa dental clinic. Isn't that marketing? No, we niambie ati Ruth K alifungua group akaeka 84 girls na watu wengine mabosi wa Mulamwah na akasema ati Devi ako na ukedi. Devi, hata Devi inakaa funny. Mulamwah. Hiyo ni kama kujipost useme niko na ukimwi guys.
I can't accept that.
Na bado unaingia Mulamwah tu tangu nibebe wana na Karosoni.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Akasema mmeachana, tukaongea. Alafu baadaye siwezi sasa, I can't fall for this. That's why nasema 95% of this is clout. Ulitaka ukue kwa ulitaka utrend. Na you said you trend when you want. Na this time umetaka na ndio una trend juu tunakuongelea. We, very smart boy. Tumefanya vizuri. Watu we utengeneze pesa kutokana na hii clout, watu wengine pia watengeneze pesa. Yo, you can't tell me this. Wengine wanasema ati ametuma nudes za Ruth K kwa baba Ruth K. Wewe unaweza tumia father in law wako picha za bibi yako akiwa uchi.
Can it happen?
Wenye mnasema hivyo nyinyi mnionyeshe proof. Mimi sijakutana na hizo vitu. Na usini screenshotie ka kitu nusu, nionyeshe picha full. On my side mi naona ikiwa more of clout than it's real. What do you think? Let's meet in the next video.